Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa kubwa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Moja kwa moja taarifa tulionayo hapa ni gari la wagonjwa lisitumike kubeba magendo, Simbachawene. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na mbunge wa jimbo la Kibakwe George Simbachawene ameonya matumizi ya gari ya wagonjwa ambulensi iliyotolewa na serikali katika kituo cha afya cha Mtera lisitumike kubeba magendo, badala yake litumike kwa ajili ya malengo yaliyokusudiwa. Waziri Simbachawene ametoa kauli hiyo Jumanne Januari 7 mwaka 2024 wakati wa hafla ya kukabidhi gari hiyo mara baada ya kufanya mkutano wa hadhara katika kata Mtera Kibakwe iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo amesema gari hiyo ni mali ya serikali. Msisitizo wangu, gari hii ni ya wagonjwa, ni mali ya serikali, muitumie kurahisisha utoaji huduma bora kwa wananchi na sio vinginevyo. Ninataka kuona gari hii inatumiwa na Watanzania wote, amesisitiza Simbachawene. Amefafanua kuwa azma serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutoa gari hiyo ni kuhakikisha inasaidia kuwafikia wagonjwa katika hospitali ya rufaa kwa muda muafaka pale ambapo mgonjwa amepewa rufaa ya matibabu, hususan akiwa mama mjamzito. Tunataka tulione gari hili likiwa linatembea barabarani, liwe limebeba mgonjwa au linaenda kumfuata mgonjwa, amesisitiza Simbachawene. Amesema ujio wa gari hiyo katika kituo hicho ni mageuzi makubwa yanayofanywa na serikali, ambapo zaidi ya wananchi 14,000 katika kata Mtera wanatarajiwa kunufaika kupitia gari hiyo. Katika hatua nyingine, Simbachawene amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa kuhakikisha dereva atakayekabidhiwa gari hiyo akiendesha gari hiyo atoke karibu na kituo hicho cha afya ili gari hilo liweze kutoa huduma kwa wagonjwa mara tu pale dharura itakapoweza kujitokeza. Aidha, Simbachawene ametoa wito kwa akina mama wajawazito kuwahi katika vituo vya afya mara waonapo dalili za kuanza kwa uchungu ili kuepuka vifo visivyo vya lazima, huku akiwasihi manesi kuwahudumia wagonjwa kwa upendo kama viapo vyao vinavyowataka. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa Mheshimiwa George Fueme amesema atahakikisha wanafuatilia kwa ukaribu matumizi ya gari hilo ili liweze kuwa msaada kwa wananchi wote wa kata ya Mtera na wilaya nzima ya Mpwapwa. Bana, hii ni taarifa kubwa kutoka kule mkoani Dodoma ambapo inaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini moja kubwa ni jinsi gani ambavyo serikali ya awamu ya sita ambayo inasimamiwa na jemedari Rais Samia Suluhu Hassan inavyoweza kuleta maendeleo kwa wananchi kupitia pande zote za Tanzania. Na utaona hapa ni jinsi gani ambavyo Rais Samia ameweza kuona ni kwa jinsi gani wakazi wa Mpwapwa mkoani Dodoma wana uhitaji mkubwa katika ule upande wa gari la wagonjwa ambulance ambalo litasaidia pindi tu pale atahitajika mgonjwa kufikishwa katika hatua za juu kupata matibabu. So kupitia ambulance itafanikisha zoezi hilo hapo, tofauti na kumbeba katika magari binafsi ambapo yanaweza kukutana na vikwazo vingi njiani ikiwemo foleni, lakini na mambo mengine kama hayo hapo. Lakini unapokuwa na ambulance, so vikwazo kama hivyo hapo unaweza kuviepuka na kumwaisha mgonjwa hospitali. Mimi ni Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Gangana Infoz Channel. Endelea kutufuatilia kila siku, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea zile update kali zote ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.